Wafuasi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Buguruni kata ya Kisiwani Ilala jijini Dar es Salaam wameandamana hadi katika ofisi za CCM wilayani Ilala kupinga kurudiwa kura za maoni kwa diwani wa kata hiyo kwa madai kuwa uchaguzi huo ulifanyika kwa njia halali na haukuwa na udanganyifu wa aina yoyote. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza katika ofisi za CCM wilayani Ilala, wanachama hao pamoja na wafuasi wa CCM wamesema wameandamana baada ya katibu wa CCM wa jimbo hilo kutaka kuitisha uchaguzi mpya kutokana na shinikizo inayodaiwa kuwa ni mmoja wa wagombea anayedaiwa kushindwa uchaguzi huo.
Pigwa na kashinda Busolo. Yeye barua tamani kwa sababu ni mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Kwa nini upate vyeo viwili alafu hatumtaki pia kuwa diwani? Hatutaki kuwa diwani. Hela yake katoa rushwa, hela tumeila, tumembwaga, tunamtaka Busolo kijana mwenzetu. Barua ni mloa madaraka. Yeye ndio maana yake.
Tunamtaka mtu akutuletea maendeleo katika kata yetu ya Buguruni ya Kisiwani. Katika kanini ka Dar es Salaam nzima, shule iliyokosekana sekondari ya kata ni Buguruni. Kwa nini?
Unajua tatizo linalotokea ni watu wanataka kutumia fedha kujaribu kupotesha haki ya wanachama. Mimi nimeingia katika uchaguzi na wanachama CCM wameniamini, wamenipa kura na nimeongoza kwenye kata ya Buguruni. Lakini ziko hujuma na hila zilizokuwa zinafanywa. Kwa mfano, katika tawi langu la Kisiwani nimepata kura 317, lakini kura hizo zimekwenda katika ofisi ya kata, zimehesabiwa, zimekuta kura 162, wakati nimepata kura 317.
Sisi hatuwezi kuongozwa na kiongozi aliyopata madaraka hata miezi mitatu hajamaliza. Yule bwana alikuwa anapita mlango wa kushoto, sisi tumekuja kutafuta geti na tumeipata ketu, tunaondoka.
Katibu wa CCM wilaya ya Ilala Ernest Charles akizungumzia maandamano hayo amesema wafuasi walianza kuandamana jana jioni na hatimaye leo asubuhi baada ya taarifa za marudio ya uchaguzi. Hata hivyo, amesema uchaguzi huo hautarudiwa isipokuwa kutafanyika vikao vya utendaji vya CCM vya wilaya hiyo ili kutoa maamuzi kuhusu uchaguzi wa kata hiyo ambao unadaiwa kuleta utata.
Kamati kabaini kulikuwa na malalamiko kidogo kwenye ile tawi la Kisiwani. Sasa ili kutengeneza mustakabali mzima wa huo uchaguzi kwa tawi lile, iliamuru uchaguzi ule ungerudiwa leo. Lakini bahati mbaya jana ile tukapata maandamano makubwa watu wa Buguruni Kisiwani hapa jioni. Basi kwa mazingira tuliyoona na hali jinsi tulivyojifunza jana, tukaamua uchaguzi ule uahirishwe.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.